KAJALA mama, vumilia, uliyataka mwenyewe, basi yavumilie. Ulipendana naye na unaya bado mdogo, na mtu akikuwa mdogo akili yake ndogo. Ulipendana naye na unaya kama anafutaga bangi, unayua mfuta bangi kisha anakuaga. Ulipendana naye na unaya kama hakuenda shule. Mtu mwenye alisoma na mwenye akusoma, sawa, ni watu wawili tofauti. Anatukanaga Diamond na Diamond njo alimsaidia, alijulikana kidunia ya muziki juu ya Diamond. Hatukatali maisha ya binadamu kwa mikono ya Mungu, lakini Mungu juu akupatia na pitia kwa mwingine. Yeye juu apate alipitia, Mungu alipitia kwa Diamond. Sawa? Ushasikia Fally anatukana Koffi hata siku moja? Na Koffi anachokoza Fally sana, lakini Fally amtukanagi. Wewe ushasikia mtu anakuambia seme natani lewe juu nikutukane? Unaona mtu yuko sawa? Basi vumilie. Bonjour les amis, totika nanu fanatisme, tosolola ya solo. Sawa, tosolola vérité. Bino bozoloba o Fally ayebi koyemba te, asalaka nde ba playback. Yo moto ozoloba bongo, soki bapesi yo microphone okoyemba? Soki Fally ayebi koyemba te, obi asalaka ba playback, yo kanisi donc na Quartier Latin azalaki osala nini? Yo kanisi ke Koffi akoki orecruter moto ayebi koyemba te? Ba concert asalaka ezalaka concert ya playback. Boza na posa ya nini? Ya mongongo? Musique eza mongongo. Koyemba, koyeba koyemba eza mongongo. Lelo na Afrique, ba musicien oyo bao dominer Afrique eza ba Davido wana, ba Burna Boy wana. Boyoka deja mongongo na bango. Bokende sikoyo kolanda concert, bokende kolanda ba concert na bango ndenge bayembaka. Ezalaka ba semi live. Na ba semi live pe babetaka ba demi ton. Mais ça baza mama na succès. Bino boza wana kaka oh seyebi te, oh boy boy. Bino bokanisi ke soki Congo bozangi Fally, hein? Soki lelo Congo bozangi Fally, nani ako défendre musique ya Congo na libanda? Botangela nga soki lelo bozangi Fally, botangela nga kombo ka ya artiste moko. Ndeko na bino boza wana kaka vous êtes tellement concentré, bofinga kaka ndeko na bino. Mwana na bino bozofinga, boza wana penza toke boza très concentré. Je me souviens à l'époque ya DJ Arafat, ezalaka bongo. Il était très combattu, que son âme repose en paix. Le type était très très combattu. Et il était le seul artiste à la fierté ya musique ya Côte d'Ivoire. Ba DJ Arafat bazaki nani, ba Davido bazaki oluka ye po basala na ye ba featuring. Ba Yemi Alade bazaki oluka ye basala na ye ba featuring. Ba J Martins bazaki oluka ye basala na ye ba featuring. Ba Iyanya wana bango nyonso bazaki oluka DJ Arafat basala na ye ba featuring. Mais ba Ivoirien bazaki koyebisa ye DJ Arafat oyebi koyemba te, oyembaka na yo eloko te. Lelo aza lisusu te. Ba Ivoirien boza wapi lelo na musique? Boza wapi? Bozalaki kocompare ye na ba petit nyonso, ba petit mosusu oyo bozalaki kocompare Arafat na ba petit nyonso wana. Lelo Arafat aza te. Ba Ivoirien, musique ya Côte d'Ivoire eza wapi lelo? Bino pe ba Congolais bozofinga Fally. Il est le seul artiste aujourd'hui na Congo très combattu. Bozo combattre, make mko mnamupiganisha vita. Artiste ye peke ye umoya kuba artiste bengine bote biko contre ye. Bakongomani, bakongomani. Mke kwa Burundi muulize artiste mwanajulikana hapa. Ni Fally ye peke. Tunakia na terme mpya inaitwa njob yangu. Yaani hii terme lengo yake ni kuvunja nguvu mtu ambaye anataka kuya kukufanyia busuto au kukushimanga, sawa, au kukufanyia kritiki. Kosa kwa kumukase unamwambia kama njob yako. Wewe unarudia kwenu busiku kila siku, mwambie njob yangu. Wewe unapenda wanaume sana, njob yangu. Wewe unapenda wanamke, ndio njob yangu. Dada unapenda pala maminishi pe. Ulikuwa hujui njob yangu. Unapenda ba vacances. Njob yangu, njob yangu. Njob yangu. Sasa ukiambia mtu vile afika na koma.
Mwewe mmoja commenter eti Mr Champagne acha kuingia mu affaire ya Kajala na Harmonize haikuhusu. Fyata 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 fyata. Hainuhusu jua nini? Yeye Harmonize aliweka kumitandao jua nini? Affaire ya yeye na Kajala yeye aliweka kumitandao jua nini? Na kama inabahusu hao wawili. Angeliwa kama inabahusu hao wawili, sawa, angemfuata Kajala inbox wakabimaliza inbox. Alitia kumtandao. Wakati anatia kumtandao maana anatangaza. Akitangaza inatuhusu tayari. Mwe mkwenda tia comment juu ya nini? Na ibahusu. Mna comment juu ya nini? Mnakia tu kwa Champagne fyata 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 fyata. Hey. Kisha afu niwaambie kitu kingine, mnisikilize. Muyue kwanza kama Kajala ni rafiki yangu. Mnayo maana ya rafiki. Hauwezi kaonea rafiki yangu juu tu ni mwanamke, sawa? Ndio mwanze tu kumkosea heshima, no. Sitawaitikia hivyo. Tunamfahamisha iko nafanya makosa. Akivuta yake vya kuvuta, aende lala. Kajala mama, vumilia, uliyataka mwenyewe, basi yavumilie. Ulipendana naye na unaya bado mdogo, na mtu akikuwa mdogo akili yake ndogo. Ulipendana naye na unaya kama anafutaga bangi, unayua mfuta bangi kisha anakuaga. Ulipendana naye na unaya kama hakuenda shule. Mtu mwenye alisoma na mwenye akusoma, sawa, ni watu wawili tofauti. Anatukanaga Diamond na Diamond njo alimsaidia, alijulikana kidunia ya muziki juu ya Diamond. Hatukatali maisha ya binadamu kwa mikono ya Mungu, lakini Mungu juu akupatia na pitia kwa mwingine. Yeye juu apate alipitia, Mungu alipitia kwa Diamond. Sawa? Ushasikia Fally anatukana Koffi hata siku moja? Na Koffi anachokoza Fally sana, lakini Fally amtukanagi. Wewe ushasikia mtu anakuambia seme natani lewe juu nikutukane? Unaona mtu yuko sawa? Basi vumilie. Tunakia na terme mpya inaitwa njob yangu. Yaani hii terme lengo yake ni kuvunja nguvu mtu ambaye anataka kuya kukufanyia busuto au kukushimanga, sawa, au kukufanyia kritiki. Kosa kwa kumukase unamwambia kama njob yako. Wewe unarudi yako kwenu busiku kila siku, mwambie njob yangu. Wewe unapenda wanaume sana, njob yangu. Wewe unapenda wanamke, ndio njob yangu. Dada unapenda pala maminishi pe. Ulikuwa hujui njob yangu. Unapenda ba vacances. Njob yangu, njob yangu. Njob yangu. Sasa ukiambia mtu vile afika na koma.